Shoprite.
Dr. Joseph Soka. Ninafanya kazi na SUA kwenye mradi wa Apopo. Apopo ni taasisi ya kiserikali ambayo inafundisha panyabuku kuweza kugundua vimelea vya kifua kikuu kwenye makohozi ya binadamu. Na panyabuku hao wanafundishwa kwa miezi 9 hadi mwaka mmoja kuweza kuhitimu mafunzo yao ya kugundua hivi vimelea vya kifua kikuu. Toka teknolojia hii ianze mwaka 2007 tumeweza kupima wahisiwa wa vimelea vya kifua kikuu wapatao 480,000 na kuweza kugundua wagonjwa ambao walishindwa kuonekana na hizi teknolojia za kawaida za WHO walizozithibitisha kama Hadubini na GeneXpert, tukapata wagonjwa 18,000 na wagonjwa 18,000 ni idadi kubwa ya wagonjwa ukizingatia kwamba mgonjwa mmoja ambaye hajagundulika au ambaye amegundulika afu hajaanza matibabu ana uwezo wa kuambukiza hadi watu 10 hadi 15. Kwa hiyo tumeweza kuwaokoa maisha ya Watanzania zaidi ya 180,000 na kuendelea. Panya mmoja ana uwezo wa kufanyia kazi sampuli 100 na dakika 10 tu na kusema kwamba hii sampuli ina vimelea vya kifua kikuu au haina. Hiyo spidi ni sampuli 100 ni sampuli ambazo zingeweza kupimwa na mtaalamu wa maabara, mteknolojia wa maabara ndani ya wiki moja, siku 4 za kazi. Lakini panya huyo anamaliza ndani ya dakika 10 tu na kusema kwamba hizi hazina au hii inayo. Panya huyo anafundishwa kupitia hatua mbalimbali, ambayo hatua moja wapo inaitwa socialization, yani kwa maana kwamba unamfundisha kwamba panya huyu binadamu sio adui, na mafunzo yanaanza akiwa na wiki 4 baada ya kuzaliwa. Tunamfundisha socialization, then tunamfundisha kinaitwa habituation, tunamfundisha clicker training, alafu tunaanza kumwekea sasa sampuli ya vimelea vya kifua kikuu. Akiinusa unampa chakula, then tunamwekea sasa mixture ya sampuli ambazo zina kifua kikuu na hazina. Miezi 9 anakuwa amesha graduate, amehitimu mafunzo, anapewa cheti, anaanza kazi. Tunamtumia mpaka miaka 7 na nusu, lakini kwa sababu ya afya ya wanyama tunastaafisha akifikisha miaka 7 na nusu hadi 8 anaacha kufanya kazi. Lakini maisha yake mpaka anafariki anaweza kama miaka 8 hadi 10 akiwa anafanya kazi. Inaitwa lifetime in captivity. Akishaanza kufundishwa akiwa na wiki 4, baada ya miezi 9 anaanza kufanya kazi. Kwa miaka 2, mwaka mmoja na nusu anaanza kazi.
Naitwa Mariam Juma Chamkwata, ni mwalimu wa panya kutoka chuo cha Sokoine SUA Apopo. Panya hawa tumewafundisha kupima vimelea vya kifua kikuu kwenye makohozi ya binadamu. Panya hawa wanaanza mafunzo tangu akiwa na wiki 4 toka kuzaliwa. Anapofikisha miezi 9 kwa ambaye atakuwa ameenda moja kwa moja atakuwa amehitimu mafunzo yake. Ila akiwa na marudio ya mitihani mafunzo yake yanachukua mwaka mpaka mwaka na nusu kuweza kuhitimu na kugundua wagonjwa. Panya hawa tulianza kwenye vituo vichache kwa wakati huo kwa mkoa wa Morogoro tu pekee, lakini kwa sasa tuna mikoa 4 ambayo tunashirikiana nao kupata sampuli za vimelea vya kifua kikuu kwenye hospitali mbalimbali zikiwepo hospitali za taifa pamoja na za mkoa pia. Mnyama mafunzo yake ya kwanza ni mahusiano. Hata kama ni shule, mwanafunzi ili aelewe somo lako lazima uwe na urafiki naye. Na mafunzo ya kwanza ni urafiki kati ya mnyama na binadamu. Na utofauti wa kwamba ukimfundisha panya akishaelewa somo anaweza akafanya kazi na mtu yoyote, si kumzoea tu mwalimu wake. Ni mahusiano ya binadamu na mnyama ndio tunachowafundisha. Baada ya hapo tunachomfundisha sisi tunachokihitaji labda kunusa harufu za vimelea vya kifua kikuu. Tutaanza na ile sampuli ambayo imeonekana kwenye hadubini kuwa ina vimelea vya kifua kikuu. Tunaanza naye mafunzo ya awali ni kuijua ile harufu tu ya mdudu wa TB kwenye sampuli kwenye makohozi ya binadamu. Baada ya hapo tunamchanganyia sampuli zilizoonekana zina vimelea kwenye hadubini na ambazo hazijaonekana zina vimelea. Kutokana na mafunzo aliyopata kwenye hatua ya kwanza, akifika kwenye hii hatua ya pili ataonesha zile zenye harufu za vimelea tu, ambapo anapopatia kwenye hizo target tunapatia kengele ya chakula, kifaa kiitwacho clicker. Ataenda atapata chakula, atarudi kuendelea na kazi. Kwa mnyama yeye inamjengea kwamba afanye kazi ili apate kula. Wakati huo anagundua wagonjwa wapya na kuturahisishia kutoa majibu kwa haraka kwenye jamii. Mgonjwa mmoja asiyepatiwa matibabu ya kifua kikuu ana uwezo wa kuambukiza watu 20 kwa mwaka. Na unaweza ukaona mazingira yetu yalivyo na msongamano na TB inaambukizwa kwa njia ya hewa. Ni lazima Kugundua mbinu mbadala ya kuturahisishia kutoa majibu kwa haraka kwenye jamii. Panya huyu aliyehitimu mafunzo ana uwezo wa kupima sampuli 100 mpaka 150 kwa dakika 8 mpaka 20. Huyu ni Faraji, ni panya ambaye amefundishwa kupima vimelea vya kifua kikuu kwenye makohozi ya binadamu. Na huyu panya ana miaka 4 kwa sasa toka kuzaliwa, ni bado kijana na ana uwezo wa kufanya kazi ndani ya miaka 3 tena mbele. Ina maana kwa kuzingatia haki za wanyama, pindi panya wanapofikisha miaka 7 huwa wanastaafu na kupatiwa pensheni zao mpaka kufa kwao. Na wana uwezo wa kuishi miaka 8 mpaka 10 panya buku. Na tulichagua panya buku kwa sababu uwezo wao mkubwa au muda wao mrefu wa kuishi. Panya wetu akiwa ndani ya keji ambapo wanaweza kufanya kazi ya kupima vimelea vya kifua kikuu, na hizi ni sampuli kutoka hospitali mbalimbali, kliniki ambazo tunashirikiana nao kupata sampuli hizi na kutoa majibu kwa haraka. Hizi sampuli zitakaa hapa chini ya keji, na huyu panya atakuwa ndani ya hii keji, ataanza kunusa sampuli namba 1, yani kikopo namba 1 kinakuwa kimebeba mgonjwa mmoja, na cha pili hivyo hivyo mpaka kufika kule 10. Ina maana atakapoanzia hapo namba 1 mpaka kufika 10, amepima watu 10 kwa wakati mmoja. Sehemu ambapo kutakuwa na vimelea atanusa hapo kwa sekunde 3 kutuashiria kuna vimelea. Sehemu ambapo kutakuwa hakuna vimelea ni atanusa na kuondoka ndani ya nusu sekunde.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.